Ismail, swali
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
sasa, ngoja mimi sitaki kukuhoji kwa sababu nimekuuliza swali, wapi andiko Musa Mkristo?
Wanaoingia kanisani Wakristo.
Sawa, umetoa andiko Musa alikuwa jangwani kwenye kanisa. Nikupe mwalimu akufundishe uelewe maana ya kanisa ina maana ngapi. Shika mwalimu, karibu Ustadh Ismail Wachira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mabao, habari yako?
Safi.
Point of correction kwanza nikurekebishe. Unajua, subiri kidogo.
Kulingana na uelewa wako endelea. Au usiniambie ni correction, kulingana na uelewa wako.
Subiri. Haya, mpe maiki. Alichokisema Mabao, anasema manabii hawatofautiani. Kwa hiyo kwa kuwa Muhammadi ameona ametofautiana na manabii wengine, kwa hiyo Muhammadi na Musa hawezi kuwa na dini moja. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. 5:27 Mathayo. Unajua mnasomaga vitu kiupofu upofu, alafu mnavijadili kiusanii usanii, which is very wrong.
Mathayo 5,
Itakiwa wewe uende ukae usome vitabu, alafu ukishafahamu vile vitabu uelewe pia ule muktadha wa ile aya imeteremka, msingi wake nini. 5:27 Mathayo.
Mathayo 5:27.
Ndiyo
Mumesikia kwamba inenenwa usizini,
Yesu anasema mmesikia kwamba imenenwa usizini.
lakini mimi nawaambia
Yesu anasema mimi kama Yesu nawaambia
kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
mpe.
Hiyo ni tofauti.
Subiri, subiri sasa. Andiko linasema kwamba usizini. Kuzini maana yake nini? Kwa mujibu wa sheria ya Musa.
Usini kulala na mwanamke asiyekuwa wa kwako.
Sawa eh? Ukiwa haujalala naye umemtizama, inahesabiwa kwamba wewe umemtizama lakini hujafanya nini?
Sasa ukimtazama kwa kumtamani tayari anasema hivi.
Katika sheria katika sheria ya Musa ilikuwa kuzini kwamba ufanyeje?
Sasa unavyomaanisha ambayo hata hao Waislamu walioko hapa na Wakristo watakukosoa.
Twende kwa muktadha wa aya ya Musa, wakati wa Musa, subiri, wakati wa Musa ukiwa wewe
Unachomaanisha, ngoja ili haya kama naenda na akili zako, ngoja basi. Sasa ndio sasa sunisikize hata mimi.
nakusikiliza.
Yani wewe unataka kumaanisha hivi kwamba Yesu alisema kwamba huyu amesema kwamba Musa asema usizini, yani kwamba usilale na huyu mwanamke, lakini Yesu akasema ukimtamani, yani kumaanisha kwamba Yesu anamaanisha kwamba ukilala naye si tatizo, ila kumtamani ndio tatizo.
Ndiyo.
Hiyo ndio maana yake.
Inna lillahi, inna lillahi.
Ndio maana yake, ndio maana yake, ndivyo anavyomaanisha wewe.
Aya, mpe maiki huyo.
Ndio kakuuliza tofauti iko wapi?
Aya, mpe maiki, mpe maiki. Jamani, haya maneno yana akili ama hayana akili? Wanaosema yana akili wanyoshe mikono. Wanaosema hayana akili wanyoshe mikono. Unaona, mpaka Wakristo wenzio wanasema haya maneno hayana akili. Eti ukilala naye mwanamke hujazini, lakini ukimtizama ndio umezini. Wewe Mabao. Aya hii nilichokuwa nataka kukuonyesha ulivyokuwa unamwambia chama hapa kwamba Muhammad alibadilika. Yesu pia alikuja akabadilisha baadhi ya vipengele kwamba ukiwa haujalala naye hata kule kumtazama tu, hiyo zinaitwa zile mukaddima, yani utangulizi kabla haujafanya kitendo chenyewe. Kwa sababu kwa mfano unaweza ukambaka mwanamke kwa kumtizama, au serikali ikakukatama umeangalia mwanamke mpaka ukamaliza mambo yako yote. Hivi unaweza ukakamatwa kwamba umembaka? Kiukweli, anayesema kwamba atakamatwa mtu kwamba kambaka mwanamke kwa mfumo huo anyoshe mkono. Anayesema kwamba hatokamatwa anyoshe mkono. Hawezi kukamatwa. Kwa hiyo step ya kumchukua mwanamke kwenda kulala naye, tulia nikusomeshe, tulia nikusomeshe. Hata yule kidangachura mchungaji wako bado hajasoma. Nyinyi ni roadside preachers, we have to teach you, lazima tuwafunze. Step ya mwisho ya kwenda kulala mwanamke ni ile ya kumchukua ukenda ukafanya kitendo. Hapo ndio anaweza akapata ukimwi au ujauzito. Huwezi kumpa mwanamke ujauzito kwa kumwangalia tu kwa matamanio. Wewe vipi? Unaweza ukampa mwanamke ujauzito? 5:39 na kusomesha. Sheria zinabadilikaga kulingana na mazingira. Hata wakati wa Adam alayhi salam ilikuwa kuna sheria, na sheria hiyo iliyokuwapo ni iliwekwa kwa sababu ya mti peke yake. Sasa sheria ilikuja ikabadilika, maanake mazingira waliokuwa wanaishi ni ya peponi, tumekuja duniani.
Kuna mambo yanaenda yakibadilika, vizazi vinaongezeka. Zama hizo ilikuwa hakuna mgokaa, hakuna miraa, hakuna bangi, hakuna whisky, hakuna nini, Ukristo hakuna. Sasa hii kuna makanisa chungu mzima. Lazima sheria zitabadilika zikibadilika, lakini msingi wake unakuwa ni mmoja. Msingi wake ni mmoja, oneness of the creator, the sustainer, the nourisher, the fashioner, the designer, Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ukuta yeye alipokuambia dini yao wote ni moja, utakuta kuna uniformity katika ujumbe kwamba yale mambo mengine yote yanaishia kwenye tauhid, Islamic monotheism. And this is the biggest problem you have. Hii ndio shida kubwa mlionayo. Yesu ni Mungu wa tatu, Yesu ni mwana wa Mungu, Mariamu naye ni mama wa Mungu. Hii ni problem yenu kubwa ambayo kwanza mpaka mumalize hii problem ndo baadaye tutakuja tuangalie baadhi ya vipengele vingine. Nanifahamu vizuri eh? 5:39.
Qur'an sura ya 5, Suratul Maida aya 39.
Hapana, hapo hapo kwa Biblia hapo tunasomeshana. Wewe unaniambia nini? Mimi nilikuwa Mkatoliki na Wakatoliki ndio wenyewe waliozaa Ukristo.
Mathayo 5
Ndio maana hata ndani ya Qur'an wakizungumzia Mwenyezi Mungu anazungumzia Suratul Rum, anawazungumzia Warumi, the Roman Empire ambao asili yake ni the Roman Catholic. Hizi kanisa zingine zote fake. Wakristo wenyewe ni Wakatoliki, mkipenda mchukie, wale ndio wana historia haswa ya Ukristo ni nini. Na ndio maana utakuta masahaba walikimbilia kwa mfalme Ethiopia, alikuwa Mkatoliki, mfalme Najashi alikuwa Mkatoliki. Kwa hiyo akida yote ya Ukristo chimbuko lake Ukatoliki. Nyinyi wengine ni biashara biashara. Wao Protestant wamepinga kwa sababu ya kuoa. Haya, naona itakuwaje mimi niwe mchungaji alafu sina mke, raha ya dunia niikose, potelea mbali. Ukatoliki anaukimbia. Mwingine anaona hawa Wakatoliki hawafanyi hivi, sitaki. Kwa hivyo hata nyinyi ukiangalia utakuta bado hamjauelewa Ukristo. Someni katika vitabu vile vya kale kabisa vya chimbuko la Ukristo. 5:39.
Mathayo.
Ndiyo, nataka nikusomeshe leo mpaka ushikwe na ganzi kwenye ubongo wako.
Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigae shafu la kuume
Ndiyo? Ehe. Yesu anasema mtu akupigae shavu la kuume mpe maiki.
mgeuzie na la pili.
Musa alisema jicho kwa
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wajua hiyo tofauti, mimi ndio maana nikakwambia hata hakuna kitu Yesu alibadilisha. Kama hukukubaliana na ile uliokuwa nakwambia mimi, ambapo ndivyo nilivyofikiria, ndivyo unavyofikiria wewe, sawa, tuko pamoja, ila Yesu hakubadilisha.
Haya, tufahamishe, tuambie.
Tofauti ni kama hii. Sawa, tofauti ni kama hii kwamba Yesu amefundisha yeye ni mwana wa Mungu, lakini Muhammad mtume wenu alipokuja akasema Mungu hana mwana, hakuzaa wala hakuzaa.
Ehe. Ehe. Haya. Haya, mpe maiki.
Hiyo ni tofauti, hiyo kaipinga
Mpe maiki. Haya, mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Mimi sina shida na hilo. Sawa?
Mdogo wangu, taratibu taratibu, mzee wangu.
44:24. 44:24. Isaya. Hiyo ndio tatizo lako. Sina shida nayo. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje?
44
44:24 Isaya. Lakini kipengele cha kuwa sheria zilibadilika unakubali, kwa sababu wakati wa Musa mtu akikutoboa jicho na mtoboe jicho, akikupiga huku na wewe mpige.
44
Yesu akaja akabadilisha akasema, ukitiwa ubao huku peana na upande wa pili. Yaani mwizi amekuja akaiba nyumbani kwako, unamwambia na mke wako, na mke wangu chukua, TV pia chukua.
TV chukua na remote. Na remote pia.
Wewe unaweza hivyo? Ndio Yesu sheria aliyoileta hiyo kwa mujibu wa Biblia. Sasa amebadilisha, hajabadilisha hapo? Wanaosema Yesu amebadilisha ni nani? Nani na nani wanasema amebadilisha? Hiyo imebadilika. Maana yake ukipigwa kulia unapeana kushoto, maana yake unakubali defeat mara mbili.
Imebadilika hiyo.
Wewe vipi alafu unasema haijabadilika hapo? Imebadilika. Sasa soma hiyo 48:24.
44:24.
Ndio?
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nitandazaye mbingu peke yangu.
Ehe. Ehe. Eh. Tulia, nikusomeshe aya hii 44:24 ya Isaya zama hizo. Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni, mpe maiki.
Asema hivi.
Aliyekuumba mpe maiki.
tumboni.
Marko 6:3. Mpe maiki.
Anamwambia Isaya, ngoja, hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo. Anamwambia Isaya, anamwambia Isaya, sawa, tuelewane hapa.
Sawa, mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Ehe.
Kwani Isaya peke yake ndiye aliumbwa tumboni?
I have no problem, ninayo dozi yake.
Endelea hapo, Marko 6:3.
Nifanyaye vitu vyote nizitandazaye pingu peke yangu,
Ehe. Ile point ya kuwa Mungu anasema aliyekuumba tumboni mwako anajua ninapokwenda, kwa sababu anajua Yesu alikaa tumboni mwa Mariamu. That is the problem. Na subiri kidogo, Ali Gitonga, kwa kuwa modo wa nyumba
nienezaye nchi. Gotire na
Mugikuyu Muithiramu safari mtakiona cha mtema kuni. Wakikuyu wote tunawaramba wanaingia kwenye Uislamu wote wote,
Wajua huko nyumbani makanisa mengi kuliko nyumba za watu.
mingi mingi, KCG helicopter.
Makanisa mengi kuliko nyumba za watu.
Tumechoka, hata hatuelewi mnachokifundisha, tumechoka. Marko 6:3 inasemaje?
Kule duka za kuuza neno tu, makanisa mengi kuliko nyumba za watu.
Marko 6:3.
Lakini tunapunguza moja baada ya nyingine. Tumaliza hapa, ni nani aliye pamoja nami?
Marko 6:3.
Marko 6:3.
Mwenyezi Mungu ashasema hakuna aliye pamoja nami. Kawaida mimi na mwanangu huyu hapa. Sheikh Omar ana mwanaye huyu hapa. Muhammad ana mwanaye. Mwenyezi Mungu anasema sina mwenzangu. Sina mwenzangu, niko peke yangu. Mimi nimekuumba tumboni mwako. Sasa akasema aya hii anasema hii ni specific kwa Isaya. Isaya ni nabii sio nabii? Mpe maiki. Isaya ni nabii sio nabii?
Nabii.
Mpe maiki. Utaelewa. 5:17 Mathayo. Hata ina haja kusoma Marko 6:3, utairudia baadaye. 5:17 Mathayo.
Mathayo 5:17.
Unaona watu wamesahau maandiko kwa vile hujaniona siku nyingi, bado yapo. Tukianza tu yanashuka hivi biidhnillahi karim.
Taratibu mzee. Taratibu.
5:17 Mathayo, utaelewa.
Taratibu, Mathayo 5:17.
Inasemaje?
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Yesu anasema sijakuja kuitangua Taurati wala manabii.
La, si kuja kutangua bali kutimiliza
La. Ndio. Kwa hiyo anacheka Paulo kwa sababu anajua mwenzio kashakula kitenzi kwisha. Ashakula kitanzi. Kwa sababu aya hii inasema Yesu anasema sijakuja kutangua. Kutangua in English you say to nullify. Kunullify maana yake kinakuwa kile kitu ni invalid, hakitumiki tena.
ama kubadilisha.
Hakitumiki tena, outdated, hakifai tena. Sasa Yesu anasema sijakuja kuweka mazingira ya kuwa sheria ya manabii au mafundisho ya manabii hayatumiki tena. Anasema nimekuja kutimiliza. Kwa hiyo habari ya kuwa Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu tumboni mwa mama yake bado ipo, na Yesu alikaa tumboni mwa Mariamu, hiyo huwezi kupinga. Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba haikubadilika na ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu alipokataa kuitwa yeye kuambiwa na mtoto Muhammad alikosea, hiyo sio kweli, kwa sababu nataka nikufundishe kitu kimoja. Neno lililotumika ndani ya Biblia kusema Yesu ni mwana wa Mungu, kwanza nataka uniambie kitu kimoja. Qur'ani imekuja katika lugha ya Kiarabu. Sikiliza mabao hapa, nisikilize, hata kubabaishwa na huyo. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, translation yake tunayo, sawa? The first Bible iliandikwa kwa lugha gani? Mpe mic.
Wacha kuruka. Tunarudi hapo hapo, wacha kupoteza watu hapa. Mimi nimetoa mfano hai, tena nikatoa tofauti mpaka mtoto mdogo anaona tofauti.
Sijakataa. No, sijakataa. Ni kweli.
Kwanza mzee tulia, sisi hatukosani. Si wewe kwanza ni mgeni kwangu, lakini hao wote hawa tunajuana. Huyu Ismaili huyu ankuja kanisa Kisabato nikamnyamazisha huyu. Tononoka nikamnyamazisha tena.
Au ukiimba, subiri babao.
Sasa ngoja, wacha tuendelee.
Ukiimba mi lazima ninyamaze.
Sawa, wacha tuendelee.
Maana mimi sio mwimbaji.
Sawa, wacha tuendelee. Ati wewe kaja kuimba kule. Wewe ulikuja kuimba muadhara kule.
Mimi nilikuja kukunyorosha, badala ya kujibu hoja ukaanza kuimba.
Wakristo haleluya.
Hakuna hata anayekujibu, angalia.
Amen. Nawaita waje ama wewe hutaki wasilimu.
Hakuna hata mmoja anayekujibu kwa sababu anajua ushapwaya.
Hutaki wasilimu, hutaki waje wasilimu.
Ndio.
Mimi nimeitoa tofauti. Kwanza ulijua nitatoa 5:17. Manake wewe unasema kwamba Yesu kaja kubadilisha. Mwenyewe katika 5:17 anasema sikuja kutangua, nimekuja kuitimiliza.
I got no problem with you.
Ulijua nitatoa hilo andiko ukalitoa wewe.
Hoja yako Yesu ni hoja yako Yesu ni nani?
Sasa unajipinga wewe mwenyewe. Hoja yangu mimi nakwambia hivi.
Hoja yako ni nani Yesu?
Hoja yangu nimesema hivi.
Yesu ni nani?
Nimesema hivi.
Yesu ni nani?
Hebu taratibu.
Hapo kwenye hicho kipengele.
Taratibu. Si uniache niseme nilivyosema.
Ndio haya sema. Asema.
Mbona mnakuwa na wasiwasi nyinyi Waislamu?
Hakuna anaye na wasiwasi, sema.
Mimi nimesema hivi.
Aha.
Tofauti ni kama hii.
Ndio.
Yesu kafundisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Lakini mtume aliyekuja, huyo mtume wako huyo ambaye sisi tunamtilia mashaka, kaja kusema kwamba Mungu hana mwana, Hakuzaa wala hakuzawa.
Aha. Ndio. Haya, mpe maiki, sitakataa.
Unaona? Sasa tofauti ni kama hiyo, sio hiyo unayosema wewe.
Haya, mpe maiki nikuonyeshe. Haya, mpe maiki nikuonyeshe. Marko 6:3 anasema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa sikiliza maneno hayo, Marko 6:3.
Hata aliulizwa kama mwana wa Mungu akasema hapana, Mungu hana mwana.
Utakwenda huko Marko 6:3.
Mungu hawezi kuwa na mwana kama mimi na wewe. Mungu si kiumbe.
Ndiyo?
Marko 6:3.
Ehe. Aya inasemaje?
Marko 6:3 inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Ndiyo? Sasa Mariamu anakuwa Mungu. Mariamu anakuwa Mungu kwa hoja hii. Aya Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Subiri, subiri. It's either ukubali ndani ya Biblia kuna contradiction ama ukubali tuchukue moja, kwa sababu aya hii uliposema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nitakupa, najua unapokimbilia. Nenda 3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ehe. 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 Aya hii ndio Wakristo wanaoitegemea kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Sawa? Aya hii ndio inayotegemea na Wakristo wote kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Lakini ndani ya Biblia, Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia amenukuliwa akisema ana watoto wengi. Malaki 2:10. Malaki 2:10. Ndio nikueleze nini maana ya lugha ya neno mwana ndani ya Biblia. That is why nilikuwa nakuregesha kwenye maandiko ya Kigiriki ya Biblia, lakini hamtaki kwa sababu Wakristo hamtaki kukubali inapofika kwenye history ya Biblia. The first Bible was written in Greek. That is why title ya Biblia lile jina lake limeitwa Holy Bible. Bible is a Greek word, neno la Kigiriki la Kiyunani, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo yule aliyetafsiria kutoka kwa Kigiriki mpaka kwa Kiingereza hamumjui, labda alisoma ndoo akatafsiri kiatu. How do you know? Utajuaje? Hawezi kujua. Lakini Muislamu anaangalia hii Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, baada ya kusomeshwa na shekhe, anakuja anaangalia translations zina rhyme, anaingilia kwenye tafsiri za ulama, anaona kweli ilivyoelezwa aya ndivyo huyu alivyofanya translation kwa Kiingereza, kwa Kirumi, kwa Kiswahili. We have no problem. Sasa Malaki 2:10. Malaki 2:10.
Inasema hivi, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Ehe. Kumbe Biblia, angalia 3:16 inasema nini? Mimi nakusomesha kwa sababu najua wewe ni mbishi. 3:16 inasema Mungu ana mmoja tu katika watoto wake, ni mmoja tu. Yesu ndio mwana wa Mungu wa pekee. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Aya hii imesema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. There is no other son of God except Jesus. The only son. Tena imeandika the only begotten son. Only. Ukisikia only kwa Kiingereza, no additional, hakuna mwingine. Unaona ana nod as a sign kwamba nakubali Sheikh Ismail Wachira bin Daudi kwamba kweli Alwashira Alkukuyu umefikisha ujumbe. Ameelewa. Ameelewa kwamba kumbe the only son maana yake hakuna mwingine. But what's the problem here? Malaki anatuambia je, kwani sisi hatuna? Sisi sote baba yetu si mmoja tu. Endelea.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Kumbe Mungu aliyetuumba ni mmoja. Sasa the language of the Bible inazungumzia kwamba wanadamu walioumbwa wamefananishwa na watoto wa Mungu. It's more of metaphorical than literal. Ni kama fumbo la kuonyesha namna viumbe hawa wako karibu vipi na Mwenyezi Mungu na wamekirimiwa vipi. Na ndio maana utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mwanadamu ndani ya Qur'an, akawa anatoa baadhi ya aya, anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora, na ndio akafanywa yeye ni kiongozi. Allah anamwambia Adam, anamwambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nitaweka kiongozi mtawala, vicegerent. Maana yake huyu anatuonyesha huyu kiumbe ndiye mwenye mamlaka kwenye ardhi, ndiye aliyepewa dini, ndiye aliyepewa miongozo, huyu ndiye yuko karibu zaidi. Ndio maana tukimwona mtoto anatembea alafu una mapenzi naye, anafanya mambo vizuri, unamwita mwanangu, mwanangu. Hata mateja pia wakionana wanasema mwanangu leo vipi? Hamjasikia maneno hayo eh? Haya maneno ni mafumbo fumbo, maneno tu ya kuonyesha mapenzi baina ya watu, na hiyo lugha imetumika mule ndani. Lakini kwa sababu nyinyi hamfahamu literature ya Bible, hamfahamu fasihi ya Bible, that is why you have a problem. We have to teach you the language of the Bible, we have to teach you the scripture itself, we have to teach you the translations, we have to teach you the history of the Bible. That is why you have a problem every time.
Mathayo 6:9. Sikiliza Yesu anasemaje. Kumbe sisi sote ni watoto wa Mungu katika lugha ya Biblia, lakini lugha hiyo ikaja ikabatilishwa ndani ya Qur'ani kwa sababu ilionekana kuna baadhi ya watu vichwa vyao vya samaki, anawekewa chambo anakwenda, anawekewa chambo anakwenda, kumbe baadaye anajua, hajui kama atakuja kuingizwa kwenye mtego.
Mathayo.
Mathayo 6:9.
Nanyi mkiwa katika kusali salini hivi:
Yesu anasema mkiwa mnasali, huyu mnayemfuata anasema mkisali salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Very simple. Yesu anasema baba yetu, kumaanisha sisi ni watoto wa nani? Sisi ni watoto wa nani? Unaona anacheka, lakini kiukweli mimi nina baba yangu biological father. Hakuna mtu anaandika kwenye kitambulisho Ismail Mungu, hakuna. Paulo Mungu, hakuna. Yupo mtu, kila mmoja anaandika jina la baba yake. Kwa hiyo siku zote unaposoma lugha ya vitabu vya Biblia you have to understand. Kaa chini usomeshwe. Kwa hiyo message ya Muhammad na haya tuliyoyasoma hapa haijabadilika. Allah hana mtoto na itabaki kuwa hana mtoto, kwa sababu mliposema Yesu ana mwana wa Mungu wa pekee na kumbe kuna wengine. Isn't that a contradiction? Huo ni mgongano ama sio mgongano? Kwa sababu nikisema mimi na mtoto mmoja tu, alafu nimeshuka pale chini nikasema hao wote ni watoto wangu. Sasa Mungu ni muongo au mkweli kwa hoja hiyo? Nijibie wewe, mpe Paulo, nijibie. Anakuwa mkweli au muongo?
Shehe, ni kutokuelewa, huelewe ama ufundishwe. Tatu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu, kuna wengine huko, kila mtu amwaminie.
Aha. Ndiyo. Huyu mwana ni nani?
Please, kumbe kuna special mwana wa pekee, kila mtu huyu hapa.
Hawa ni watu. Sina shida Paulo.
Hey, excuse me, Kiswahili rahisi.
Haya iko simple. Sina shida, angalia. Tulia, tulia hapa, usikimbie.
Malizana huyo kwanza.
Hicho kipengele, hicho kipengele.
Malizana huyo, malizana huyo.
Huyu Yesu ni mwana wa pekee, sawa?
Special.
Hawa wengine ni
Hawa wengine ni wana, lakini special huyu. Very good.
asubiri kidogo, subiri kidogo. I think you have a problem. Shida Biblia ilivyotoka Kigiriki ilikuja lugha zingine ambazo zina nguvu zaidi kuliko Kiswahili na lugha zingine za vernacular. Aya iliyokuja kwa lugha ya Kiingereza, aliyekuletea wewe Biblia, aliyekufundisha dini, amesema for God so loved the world that he gave his only begotten. Mpe maiki. What is to beget? Nini maana ya kubeget? Chukua maiki. Nini maana ya kubeget?
Huyu unajua unaye pia na mkono taona sasa unaongea kama vita bro.
Haya, nafikiri imeeleweka. Wacha nitoe tafsiri.
Tena hii mwili wako mimi nauogopa.
Njoo nipige basi, maana mada imekuelewesha leo. Neno maana ya kubeget maana yake ni kuzaa. Kubeget ni kuzaa. Sasa ukisema the only begotten, huyo peke yake ndo aliozaliwa. Lakini Malaki 2:10 inasema, je, Mungu baba yetu si aliyetuzaa? Kwa hiyo Mungu pia amezaa wengi, kwa hivyo hana mtoto mmoja. Haya, Sheikh Omar.
Haya, nafikiri swali limejibiwa vizuri. Haya, mpe Paulo.
Unajua mada ilikuwa ni dini, sio? Sisi tuingie huko tusomeshe watu.
Haya,
Hii mambo hii mwana, watu wanajua, watu wengi washajua Mungu hana mwana, Mungu hana mtoto.
mpe Paulo, mpe Paulo tumsikie.
Watu wengi hata Wakristo wengi wanajua na ndio wanasilimu.
Hatari kubwa sana hii, ndiyo shida.
Tuingie kwenye mada ya dini.
Tumeambiwa mwana ni wa pekee, kisha tunakuja tupate kwamba kumbe baba yetu ni huyo, pia si baba yetu ni huyo huyo. Shida wajua iko wapi? Yakobo 1:17, alafu nimpe mwalimu. Mwalimu soma.
Kidogo mimi nasema hivi, Muislamu ama Mkristo tuletee sisi maji, mimi msomaji na hawa wauliza maswali, nunua maji tatu tuletee, utapata thawabu inshallah.
Ah, mashallah, umesikika, umesikika.
Si ndio hivyo? Unajua kule tunasema moto wa Ngai ni kuyaria.
Hiyo hapo yari yari.
Hiyo lugha ya taifa.
Endelea baba, mimi nimesikia hapo.
Hiyo lugha ya taifa huwezi elewa. Maji tatu.
Twende baba.
Lakini mzee wangu ongea pole pole. Hii mkono.
Mundu akule kuyaria, yani ukula hapo nile.
Unaona
Endelea baba.
hii mkono yake hii na hiyo uzito miaka mimi na bili ni hebu.
1:17 Yakobo.
Yakobo 1:17, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili
Tulie taratibu. Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili, endelea,
hushuka kutoka kwa Baba wa mianga.
hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Endelea.
Kwake hakuna kivuli cha Kugeuka geuka
Kwa Mungu hakuna kivuli cha kugeuka geuka wala kubadilika.
wala kubadilika. Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi
alituzaa. Sikizeni lugha ya Biblia. Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu alituzaa sisi, mimi na nyinyi nyote hapa tulizaliwa na Mungu.
kwa neno,
Lakini vipi? Kwa neno.
kwa neno la kweli.
Neno la Mungu ni kun fayakun, kuwa akawa mwanadamu, kuwa mtu ukawa mtu. Sio kuzaliwa kwamba Mungu kalala na Mariamu. Wewe unamtukana Mungu shekhe. Wallahi hiyo ni maneno mazito sana. Mwogopeni Mungu nyinyi. Hao maneno sio maneno ya nyinyi kufaa kuyatamka.
Takadu.
Kwa Mungu katuzaa kwa neno. Tunapozaliwa kwa neno tunakuwa kina nani? Malizia.
Inaendelea kusema hiyo Yakobo ilikuwa nishaifunga.
Ndio. Je, tukizaliwa kwa neno ni Mungu, tunakuwa watoto wa Mungu ama tunakuwa kina nani kwa mujibu wa Biblia?
Tunakuwa viumbe vya Mungu.
Hii ndio shida, yaani wao tuwafundishe lugha na tuwafundishe pia Biblia. Maliza baba.
Tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Tunapozaliwa ni Mungu kwa temko lake, kwa neno lake, hatui watoto wa Mungu, tunakuwa limbuko la viumbe vya Mungu. Kwa hivyo neno kuzaliwa kwa Mungu sio neno linalomaanisha kwamba Mungu kamuoa Mariamu. Kwa nini? Kwa sababu Isaya 51, alafu nimpe mwalimu maiki.
Isaya 51 ili swali watujibie.
Hilo swali watujibie. Kitabu cha Isaya 51 nasemaje?
Na bado tunasubiri maji tatu. Mimi anaitwa nani? Ukibonge, mimi namuita Kibonge.
Anaitwa mabao. Mabao sana. Endelea baba.
Ile ya jana ya Japani na Spain ama
Endelea.
51. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, iko wapi hati ya taraka ya mama yenu
9 9. Bwana anasema hivi, yani Mungu anasema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
ambaye kwayo
Ambayo hiyo hati hiyo ya talaka.
ambaye kwa hiyo naliachana naye.
Kwa hiyo swali hilo mjibuni Mungu. Mnayo hati ya talaka ya mama yenu ambao aliachana na mama yenu kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu? Mnayo hati ya talaka? Na kuomba mwalimu Sasaka uingie katika hii nafasi. 9 ni muhimu sana, na kipindi ndio hicho, kwa sababu namba 9 katika mpira ndio ambayo inategemewa. Karibu sana Ustadhi Ishaq Sasaka.
Alapa mimi nasubiri maji tatu yangu na ya Kibonge. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi ndio Paulo.
Asante sana, shukran. Yamebakia. Unaona Waislamu vile wanapendana. Hapa hakuna Wakristo. Wakristo wangapi wako hapa? Wallahi wote Waislamu. Wewe utakauka hivyo na kiu yako.
Hebu Waislamu tujuane kwa mkono, hatuweke chini. Wakristo kadhalika, Wakristo basi waone. Kuna moja, mbili, tatu, wanne, watano, wa sita. Na kuna kakangu hapa pia. Hebu nisalimie brother. Mkristo jina. Haya, kuna Wakristo wengine wamenyosha mkono. Naomba salamu zenu tafadhali. Wakristo. Njoo nisalimie kaka. Mimi najua Yesu ashasema atakayenikiri mbele ya watu nitamkiri mbele ya Mungu, na atakayenikana nitamkana. Kwa hivyo ukiona Mkristo anaitwa anakataa, unamjua huyu jina. Habari yako? Uko salama? Wanakuita nani?
Emmanuel.
Emmanuel, unajua maana yake?
Ndiyo, pamoja nasi.
Mungu Kwa hivyo hapa tuko na Mungu Likoni. Haya, naomba kiti jamani. Naomba kiti. Tena amekubebea kabisa. Nenda kupumzike pale. Tumepata bahati nzuri ya kuwa na Mungu Likoni. Sawa, haina neno. Nitakupatia muda kidogo alafu utaondoka. Kidogo tu kwa ajili ya Mungu. Kuna mwingine amekaa. Haya, kaa pande hiyo pia brother. Haya. Kuna mwingine jamani, Mkristo ambaye ni Mkristo. Njoo salimie baba, njoo salimie baba.
Namna hiyo Arsenali.
Kuna mwingine Mkristo. Njoo salimie baba hapa. Kuna kiti yako imewekewa hapa. Karibu, karibu. Karibu, nafasi iko pale. Kile pale. Kiti hicho. Usisimame. Haya.
Nimsalimie Mabao kwanza, siku nyingi. Mabao vipi?
Safi.
Kwa salama eh? Washira amekutandika mabao kweli?
Tatoi maiki ampate huu mzee hapa ameshikilia.
Lakini siku nyingi uko mzima.
Hataki kutoa maiki. Mimi mzima.
Nafurahi kukuona. Haya, mpe
Ama ulikuwa unataka nijitetee kidogo kulingana na ile?
natoa salamu kwanza. Natoa salamu na niangalia haya.
Nakuuliza tu. Sasa. Haya, nipatie.
Mpe nimsalimie huyu mzee wangu pia wa pili hapo. Mzee, habari yako?
Safi.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Paulo.
Paul.
Ndio.
Ah, Mrumi huyo.
Wewe ndio umesema.
Ndio, ni kwani nani amesema si mimi? Karibu sana. Mpe rafiki yangu hapo.
Shukrani.
Kaka, habari?
Nzuri.
Wananiita Isaac. Tukuite nani?
Ite Benjamin, mwanafunzi wa Yesu.
Asante. Karibu katika mkutano.
Asante kabisa. Asante.
Mpe kakangu pia.
Emmanuel shika.
Emanueli, mambo vipi?
Naam, salama sana, nashukuru.
Mzima. Bila shaka ni Mkristo.
Naam, ya mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Wa kanisa gani?
Pefa.
Pefa.
Ya,
Ah, karibu sana katika mkutano wa amani.
nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Hapa ni kujadiliana. Ile umeniambia uko na haraka.
Ya, kwa sababu hata kuna vile nilikuwa na ya.
Unakimbilia mahali. Pengine ili nikuruhusu, kuna swali ungependa kuuliza au tukusilimishe uondoke na Uislamu? Kusilimu ni bure, hakuna kulipa kadi 200 wala nini, wala hatupeleki kwenye maji huko baharini.
Ya,
Hapa hapa tu.
labda nitataka kujua kwa sababu nimetangulia kusema ya kwamba mimi ni Mkristo.
Naam.
Sasa ni kwa sababu gani utakuwa unasema labda nikaweze kusilimu?
Aha. Kwa nini usilimu wakati wewe uko na dini?
Ya.
Mpe kwa nini? 3:85 Qur'an ndio hiyo.
Wamai yabtagi ghaira al-islami dini. 385 Qurani inasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Naomba tutende taratibu mpaka asikie Emmanuel taratibu. Twende, ehe.
na anayetaka dini
Mungu asema anaitaka dini.
isiyokuwa ya Kiislamu
Kwa hivyo Mungu ajua dini zipo, lakini anatangaza anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu.
basi haitakubaliwa kwake,
Ehe. Hiyo dini siku ya kiyama haitakubaliwa, naye siku ya malipo.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndio maana sitaki upate hasara. Mpe mic. Kwa hivyo Mungu anajua dini zipo, lakini ashaweka wazi. Ukifika kwa kina dini nyingine kinyume na Uislamu, unawekwa X with red pen, na ukiwekewa X na red pen ni motoni. Na sitaki uende motoni, Manuel nakupenda, tuingie paradise pamoja. Kwa hivyo nakupe Uislamu, ukifika kwa Mungu upate faida, si hasara. Unasemaje?
Sitakuwa na maamuzi ya haraka hivyo kwa sababu katika Ukristo nafikiri nimeingia kitambo.
Ndiyo, katika Ukristo.
Kwa ufupi hata mimi ni mzaliwa nikiwa tu Mkristo.
Aha.
Kwa hiyo sikatai maneno unayoyasema kwa sababu huenda kulingana na ufahamu wako na maelezo ya dini yako, lakini mimi pia natambua ya kwamba ninapokuwa katika Ukristo niko katika njia ambayo inastahili pia.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Hebu kidogo nifahamu kitu hapo.
Naam.
Kwa maana umezaliwa katika Ukristo, ukalelewa katika Ukristo na ukapata mafunzo na misingi ya dini ya Kikristo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kweli eh? Hivi katika maisha yako yote umeishi ndani ya kanisa, ushapitia andiko ama ukasikia pasta amekusomea katika Biblia mahali popote kanisani ndani ya Biblia, Ukristo ni dini hiyo tu? Yaani mahali popote wewe mwenyewe ukasoma ama ukasikia katika Biblia imeandikwa Ukristo, hata sitaki iwe ya Mungu, Ukristo ni dini basi. Because mimi nimeitafuta nimekosa.
Wewe sasa.
Nimezaliwa katika Ukristo, nikalelewa katika Ukristo, nikahudumu ndani ya Ukristo, ndani ya kanisa miaka 6.
Naam. Naam. Ndio.
Si kwenda kuhudhuria, na hudumia kanisa miaka 6. New Apostolic Church, Kitui County.
Ndio. Wewe sasa.
Mimi sasa mzee wangu ni bishop, anasimamia makanisa 17 Kitui, ya 18 iko Machakos County at the River, ambaye mimi nilikuwa nimepostiwa huko. Sijawahi kuona mahali popote nasema Ukristo ni dini.
Ndio.
Je, wewe kama Emmanuel na usomi wako na ustadi wako na kuishi kwako katika Ukristo, kuna mahali katika Biblia umewahi kusoma Ukristo ni dini?
Yeah.
Tunatambua ya kwamba Ukristo ni dini.
Nyinyi sasa hiyo imani mulitoa wapi kwamba Ukristo ni dini?
Yes. Kwa hivyo kabla tuendelee, ina maana ukiwa mbele ya umati namna hii unataka kukiri ya kwamba Ukristo si dini.
Ndio. Ngoja kidogo.
Ndio.
Mimi natoa challenge kwa Wakristo wote ambaye wako hapa kuanzia Mabao, Paulo na wengine wako nje.
Yeah. Ndio. Yeah.
Nikipata andiko from Genesis up to Revelation ndani ya Biblia, Ukristo ni dini, mimi sasa hivi najitolea kuwa Mkristo.
Ndio.
Hii kanzu nawapatia Waislamu na kofia yao waende, alafu hao walimu wangu wote na wao wataokoka wawe ni Wakristo.
Yeah.
Kama itatoka andiko leo tena saa hii hapa kwa Biblia Ukristo ni dini, sio mimi, Wakristo, hiyo ni challenge. Na alafu nitampatia zawadi ya 10,000 kwa sababu ya kuokoa roho yangu nisiende motoni kama zawadi.
Naam.
Yaani nimetoa ofa ya 10,000 ya Mkristo yote atakayetoa andiko katika Biblia Ukristo ni dini. Natoa 10,000 nimpatie, alafu mimi niwe Mkristo. Unasemaje?
Okay.
Hiyo ni ofa nimetoa, zawadi, si kwamba namuonga na, yani namrudisha shukurani kwa sababu sitaenda motoni. Andiko moja tu, Ukristo ni dini, kisha mimi niokoke. Kama iko, naomba Mkristo yoyote, sio wewe tu, yoyote yuko hapa atoe andiko Ukristo ni dini, saa hii niokoke. Waislamu kwa elimu. Ngoja kidogo, kama amekuja na andiko haina shida, tunampatia mic. Mpe mic.
Lakini nimetangulia kusema ya kwamba kuna vile nilikuwa na haraka kidogo. Kwa hiyo kwa Wakristo wenzangu ambao wako mahali hapa, najua kuna vile mtakuwa mnaendelea kujadiliana hiyo mada ama hayo maswali, lakini ningependa tu kusema kitu kimoja.
Ndio. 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 Naam.
Unakuta yani vile tulivyo hapa, tunao watu wengi sana hapa ambao wanatusikiliza ni kwa ajili ya kwamba wana ile hamu wakaweze kujua uhaki, kwa sababu unaamini kile chenye unakiamini, tujue ya kwamba unakiamini kupitia mafunzo na ile yani kukichambua.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa hiyo tusifikie wakati wa kwamba, na pia hapa hatuko kwa vita ama kuargue.
Hapa ni mafunzo, hapa ni mafunzo, na ndio maana anasema hivi, ili tusilumbane, natoa chance kwa Kristo kwa sababu ni mafunzo na wao wamefunzwa.
Ningependa ya. Yes. Ndio. Ndio. Ya.
Hivyo mmefunzwa katika msingi wenu kwamba Ukristo ni dini na Waislamu nataka tufaidike.
Ndio. Ndio.
Wapi imeandikwa mlifundishwa katika Biblia na sisi Waislamu tuokoke? Ama mtaka kuingia peponi peke yenu?
Ndio hivyo. Ndio mimi nimetangulia kusema ya kwamba nimetangulia kusema ya kwamba tuweze kuwa, kwa sababu nimepata ya kwamba wakati mtumishi hapa.
Ndio. Ngoja kidogo, tusiende mbali. Kuna swali ambayo iko juu ya meza na tusipoteze.
Ndio. Ndio.
Ukristo umeniambia ni dini.
Ndio. Na wewe
Ili ifahamike, naomba nikusaidie kitu kidogo kwangu alafu nikuje kwako.
ya.
626 Qur'an. 626 Qur'an.
626 Quran inasema na hii dini ya Uislamu.
Taratibu tu.
626 Qurani inasema hivi, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu
Inasemaje? Sikia Mr. Emmanuel. Na hii dini ya Uislamu. Maliza.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hivyo Qur'an imesema hii dini ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni dini. Mpe mic.
Tupe kama hiyo alafu uende.
Mpe mic. Umesikia Qur'an vile imesema?
Nimesikia vizuri sana.
Hii dini ya
Ya kweli. Na sipingi hata kitu moja.
Ngoja kidogo. Imesema hii dini ya
Naomba urudie kidogo, naomba urudie.
haya.
Inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Ehe. Ya iliyo mpe. Qur'an imesema hii dini ya,
Ya Kiislamu ndiyo njia,
kwa hivyo Qur'an imesema ngoja. Kwa hivyo Qur'an imesema Uislamu ni nini?
ndiyo dini ya Mola wako iliyonyooka.
Ni dini iliyonyooka.
Ya
Pointi hapo, Uislamu ni dini.
pointi ya, ndiyo nimesikia.
Ni Qur'an imesema.
Ndiyo.
Katika Biblia kuna andiko inasema Ukristo ni dini. Waislamu waokoke leo.
Ndiyo iko.
Let.
Na mimi nakupatia 10,000 kama zawadi saa hii. Tena niko naye hapa na ni ya kulipa rent, lakini pote ambayo nitamwambia landlord angoje.
Sawa.
Iko hapa.
Sawa.
Ni ya kulipa nyumba, lakini nitamwambia landlord asubiri na kupatia kama zawadi 10,000 sasa hivi nakutumia kwa M-Pesa.
Sawa.
Leta hiyo andiko.
Okay, kunao watumishi wenzangu hapa sasa, labda wakiendelea kuchambua zaidi, kwa sababu huenda ikawa sikiza, ndio si makosa, si makosa, si makosa.
Wakusaidie. Ni kusaidiana. Ndio.
Wakiendelea labda kufikiria, huenda ikawa kuna mwingine atatoa, lakini nitarudi tu pale nyuma wakati mlikuwa mkibishana na mtumishi hapa ya kwamba
Hiyo si kuwa, subiri kidogo. Hiyo si kuwa. Hiyo ilikuwa na mwalimu mwingine ambaye ilikuwa.
yes.
Kwa hivyo kabla turudi nyuma kule, kwanza tumalize hii ambaye niko naye. Mimi nimetoa ushahidi wangu. Je, kuna andiko kwamba Ukristo dini? Tumalize kwanza ile alafu tuende kwa chapter nyingine. Na kama kuna pastor yote kuna hiyo andiko tunamwambia atoe. Kuna huyu alikuwa ameingia kumsaidia.
Labda ana andiko huyu.
Wewe mpatie huyu mwenzake alikuwa ameingia kumsaidia.
Haya, shika.
Jamani, nimesema natoa 10,000 kwa Mkristo yote akitoa Ukristo dini katika Biblia kama zawadi. Alafu mimi niokoke. Na mimi ni mwimbaji mzuri sana wa kwaya. Yeye atakaye kula mwili wangu tena na kunywa damu yangu mimi atapata uzima. Yaani nikiokoka nitawaimbia mpaka mwende mbinguni mkiwa duniani. Brother, habari yako?
Ah, mzuri.
Wanakuita nani?
Naitwa Samueli.
Samueli.
Yeah.
Umesikia swali yangu?
Swali yako nimesikia.
Unajibu?
Kwanza nataka nikujibu hivi.
Unajibu?
Ukristo si dini.
Takbir.
Ukristo ni imani.
Waislamu takbir.
Ukristo ni imani.
Waislamu takbir.
Ukristo ni imani.
Waislamu takbir.
Ukristo ni imani.
Bas, nishapata majibu.
Ukristo ni imani.
Bas.
Yeah.
Waislamu takbir.
Ni imani.
Ngoja. Waislamu takbir.
Ukristo ni imani.
Aya, peana mic kule. Waislamu takbir. Unajua hii swali mimi kuuliza, ningesimama hapa Muislamu na kofia na ndevu zangu na kanzu niseme Ukristo si dini, Wakristo wangeniambia ule Muislamu anaingilia dini yetu, si ni kweli? Lakini hii swali nimeirusha kihekima, wao wenyewe watamke kwamba Ukristo sio nini, na mimi kama Muislamu na msupport my brother.
Sio dini, ni imani.
Thank you very much. Mpeni soda nitalipa. Waislamu takbir. Wewe nikaongea vizuri, ndio ukweli huo. Ukristo si dini. Na kama kuna mpasta yote huko anasema ni dini, atoe andiko. 10,000 nampatia kama zawadi. Sasa hivi.
Huyu hapa naomba maiki.
Nani? Mpe!
Paulo.
Mpe.
Shehe.
Naam.
Unaitwa Sasaka.
Ndio.
Uoga mingi tuliza, wacha. Naomba Wakristo, nimeketi mimi na mabao hapa kwa muda mrefu, lakini kwa uoga unatafuta watu wasiokuwa na elimu kupoteza muda.
Mimi niko hapa. Ningekuwa muoga singekupatia mic. Hebu sikia kidogo. Nimetoa ofa nikasema ngoja, nimesema Mkristo yoyote ako na jawabu.
Kwanza unaitana nje watu wasiokuwa na elimu, alafu unapiga takbiri.
Brother, uko na elimu?
Wacha uoga sana.
Uko na elimu?
Ndio, twende.
Naomba andiko katika Biblia.
Hiyo ni nini?
Ukristo let.
Maana ya dini nini kwanza? Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo.
Sijauliza maana ya dini.
Maana ya dini nini?
My brother, Paulo,
Paulo hapo. Maana ya dini nini?
Paulo, listen my question.
Shehe, neno dini ni lugha ya Kiarabu, maana yake njia.
Listen my question. Hebu mpe maiki huyu.
Ukitaka aya tunaenda aya kwa aya.
Mpe maiki huyu. Mpe maiki huyu.
Ameshindwa huyo.
Mimi hapa sijauliza maana ya dini. That is not my question. Ile nikiuliza hivyo utanijibu. Maana ya dini utanijibu because Wahindi wako na dini, Waislamu wako na dini, Wakristo wako na dini, sijui nani wako na dini. Mimi sijauliza maana ya dini ni nini. That is not my question. My question is, je, wapi Ukristo ni dini? Wapi Ukristo imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi?
Shehe, kidogo tafadhali. Wacha jazba.
Uko na andiko?
Neno dini nini? Ndio twende kwa hiyo, maana ni lugha ya Kiarabu.
Haya, subiri.
Neno dini nini? Twende kwa hiyo.
Haya, Muhammad chukua mic.
Alafu nikupe haya.
Mpe mic. Nimesema hivi, akipatikana Mkristo kutoa andiko katika Biblia, Ukristo dini, nampatia zawadi ya 10,000. Paulo huyo, sijauliza maana ya dini. Niuliza wapi Ukristo ni dini, imeandikwa.
Mpe wa mwisho kule alikuwa anataka maiki. Brother, umesikia swali yangu?
Yes. Nimeisikia.
Nimeuliza nini?
Unauliza habari ya dini.
Wapi Ukristo? Brother, unaongea na mimi hapa.
Mwambie atulie basi.
Haya, Waislamu tulieni.
Tulia.
Unajua Waislamu, subiri.
Salamu alaikum. Tulia.
Waislamu, niachie hawa.
Maalim. Ngoja kidogo.
Waislamu tulieni, tunaongea na brother.
Sawa.
Swali yangu nauliza, Emmanuel ameniambia,
Ili usiongee habari ya Emmanuel, naitwa Benjamin.
ngoja narudia swali unielewe.
Sikiza. Swali nimelisikia, nataka tuwekane sawa.
Nimeuliza nini?
Umeuliza kama Ukristo ni dini, si ndio swali lako?
Una jawabu?
Si ndio swali lako? Ah, sawa, ili tuwekane sawa. Sawa. Kwa maana yako unasema Ukristo si dini, kumaanisha Wakristo na dini yao. Tulia.
Wewe subiri.
Tulia.
Usiniweke maneno kwa mdomo. Nimeuliza ili nipate kujua, sina maana. Mimi nimetoa andiko ndani ya Qur'ani inasema Uislamu ni dini.
Inasemaje? Aha.
Nikarusha mpira upande wa kwenu.
Kumaanisha zile dini zingine kama Ukristo si dini. Si ndio vile unavyotaka?
Ngoja ili iwe subiri, brother, ili iwe dini una ushahidi?
Tuwekane sawa ndio tuende kwa haya. Njoo hapa, wacha kuunguruma huko.
Brother, kaka, wacha watu wa nje, wewe muoga.
Njoo hapa. Ah, si wote.
Ongea na mimi basi.
Twende 22 22:40 Qur'an. Tupate kama Kristo, Wakristo wataona watani. Soma hiyo hapo.
Hebu ngoja kidogo. Subiri, Mimi ni mwalimu ambaye sipendi ubishi.
Tulia. Hata sio kubishana.
Napenda kusikiza mtu.
Ehe.
Wewe dini yako gani?
Mimi nimekwambia naitwa Benjamin, ni Mkristo mwanafunzi wa Yesu.
Tulia kidogo.
Full stop.
Haya, sawa. Na mimi hapa
Sijui.
Mimi Muislamu. Ngoja kidogo Muhammadi. Subiri.
Naambiwa huku kuna watu kwenye biashara za watu wasogee kidogo, wenyewe wanalalamika. Kwenye biashara hapo, sogeeni kwenye biashara za watu jamani, si vizuri. Mwenyekiti wewe kumbushe kumbushe kila wakati.
Haya, sawa. Brother. My brother.
Mwalimu.
Waislamu, ngoja, Waislamu hapo nyuma.
Salamu alaykum. Hebu waambie watulie baba.
Waislamu hapo nyuma, naomba mtuachie hawa. Tukiwa walimu wengi atachanganyikiwa, lakini akisikia pande moja ataelewa. Kwa pamoja eh? Sasa sisi kama Waislamu ama mimi kama Muislamu nimetoa ushahidi katika kitabu changu cha Qur'ani, na ninyi Wakristo kanisani hamsomi Qur'ani.
Aha. Ah.
Sasa wewe unatolea andiko ndani ya Qur'ani ambaye ni kitabu changu wakati wewe ni Mkristo. Sasa nakushangaa, kwa mfano mtu ataka kuokoka anakuuliza Ukristo ni nini, unamwambia twende msikitini kachukue Qur'ani nikufundishe, haingii kwa akili. Wewe ni Mkristo, kitabu chako ni Biblia, mnasoma kanisani. Hiyo kitabu mnasoma kanisani mko wa Kristo, wapi imeandikwa Ukristo ni dini? Qur'ani kitabu chetu, utuachie.
Sasa umemaliza?
Nishamaliza.
Kitabu Qur'ani kitabu takatifu ama si kitabu takatifu?
Cha Waislamu.
Swali langu, Qur'ani kitabu takatifu si kitabu takatifu? Very simple.
Kitabu cha Mungu.
Sasa twende 22:40 Qur'ani, mbona waikatayo haya?
Ah, jamani. Hivi hebu subiri ngoja kidogo.
Kama hutaki
Hebu subiri. Mimi ni mwalimu na nimedini na Wakristo tofauti tofauti sana. Mimi usinichanganye. Wewe ni Mkristo, kanisani mnasoma Biblia au Qur'an?
Biblia
Umefunzwa Ukristo na Qur'an au Biblia?
zote mbili.
Patia maiki huko wewe. Waislamu takbir. Muhammad kwa Waislamu takbir.
Tulia.
Waislamu takbir. Chukua ngoja kidogo, peana maiki kidogo, nakuja kwako. Narudi kwako. Si nimesema upewe.
Ngoja, tulia baba.
Nimesema upewe, nimesema upewe na kurudishia. Usiwe na wasiwasi. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hii swali hii hata mbingu na dunia ishikane haina jawabu. Huo ndio ukweli. Huko anasema twende kwa Qur'ani. Qur'ani sio kitabu chao. Qur'ani.